Nini ni vema amtambue Roho Mtakatifu? Kwa nini amruhusu ili amuongoze na aweze kufanya mambo akiongozwa na huyo Roho Mtakatifu? Kumbuka Yesu alisema ya kwamba sitawacha ninyi kama mayatima. Akasema nitamuomba Baba naye atawapatia msaidizi mwingine ili akae nanyi milele. Hiyo ni Yohana 14 mstari ule wa 16. Yohana 14 mstari wa 16, Yesu akasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. 18. Sitawacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Mstari wa 26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. 16 mstari ule wa 8. Mstari wa 7 anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi; kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. So kwa kifupi, Yesu ananena maneno yake ya mwisho akiko katika harakati ya kuwaaga wanafunzi wake. Wanafunzi wanapatwa na huzuni kwa sababu Yesu amewaambia kwamba mimi ninaenda zangu. Lakini Yesu anatumia kitabu kile cha waraka wa Yohana mlango wa 14 kutoka mwanzo, anasema ya kwamba msiwe na hofu, msiwe na mashaka, mnaniamini mimi, mwaminini na Baba. Sasa mwisho wake anawaambia kwamba siwaachi kama mayatima, maana ninyi mnahuzunika kwa sababu mnafikiria kwamba ninawaacha pweke, ninawaacha mkiwa hamna msaada. Lakini anasema ni hiki ya kwamba mimi nikienda, kuna kitu nitafanya, nitamuomba Baba naye atawapatia msaidizi mwingine ili akae nanyi milele na milele. Nataka unisikilize vizuri, niangalie. Nami nitamuomba Baba. Yesu Kristo anasema ya kwamba atamuomba Baba, ni Mungu Baba, ili amlete Mungu Mwana ambaye ni Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu atakapokuja, kazi yake itakuwa ni kukaa pamoja na wale waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo neno mwingine Anaposema nami nitamwomba Baba naye atawapatia msaidizi mwingine. Anaposema mwingine, je, ni mwingine aliye tofauti na yeye ama ni mwingine anayefanana na yeye? Utafiti ambao umetokana na kamusi ya masuala ya Kikristo unasema hivi ya kwamba kuna maneno mawili ya Kiyunani ambayo yametafsiriwa nyingine ama mwingine, lakini lile neno ambalo limetumika pale ni neno ambalo linamaanisha mwingine anayefanana na Yesu, mwingine anayefanana na nani? Na Yesu. Kwa hivyo anaposema nami nitamwomba Baba na atawapatia msaidizi mwingine, Yesu kile anatuhakikishia ni kwamba yule msaidizi mwingine hatakuwa mwingine tofauti na mimi, lakini atakuwa ni mwingine anayefanana na mimi, ni mwingine aliye na uwezo kama wangu, ni mwingine ambaye anautenda kazi kama mimi, ni mwingine ambaye ana uweza wote, hajapungukiwa na chochote. Yaani yale yote ambayo mimi nimeyafanya, yeye atazidi kuwafundisha na kuwakumbusha yale yote ambayo mimi nimewafundisha. Halafu lile neno limetajwa pale anapomwita msaidizi, hilo neno msaidizi lina maana nyingi. Lile neno ambalo limetumika la lugha ile ya mwanzo, anapoongea habari ya msaidizi, si msaidizi peke yake, lakini anaongea habari ya msaidizi, anaongea habari ya mshauri, anaongea habari ya wakili, inaongea habari ya mtu wa kusimama nawe, inaongea habari ya yani, tuseme ukimpata Roho Mtakatifu wewe umepata wakili, umepata mshauri, umepata msaidizi, umepata wa kusimama nawe, umepata mtu wa kukuombea, umepata mwalimu. Yani ukiwa na Roho Mtakatifu wewe uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu wewe muumini uko salama. Yesu anasema ulimwengu hauwezi kumpokea, lakini ninyi mwaweza. Kwa sababu gani? Ninyi mumeamini, ninyi mumeokoka, ninyi ni wana wa Mungu, na huyu Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Wewe ikiwa ni Mkristo, umemwamini Yesu Kristo, ni vema kujua kitu kimoja, ya kwamba ndani yako una Roho Mtakatifu. Hiyo ni hatua ya kwanza muhimu, ya kwamba umeokoka kwa sababu ndani yako una Roho Mtakatifu. Kuokoka kwako kusingewezekana pasipo Roho Mtakatifu kuhusika, maana kuzaliwa mara ya pili kunawezekana tu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa kile kinachotendeka ni hiki: wakati mtu anapookoka, moyo wake unakuwa makao ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja kuishi ndani yako. Sasa huyu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, anakusaidia kwa yale mambo ambayo wewe usingeweza kuyafanya. Anakusaidia, anakutia nguvu, anakuelimisha, anakuongoza, anakushauri, anasimama na wewe hata wakati mgumu. Yeye anakuwa pale ili awe msaada wa kwako. Ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huyu anakusaidia hata kuomba. Biblia inasema kwamba hatujui kuomba vile inavyotakikana, lakini Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kuomba, mara nyingi kwa maneno yasiyoweza kutamkika. Sikieni, mambo ya Roho Mtakatifu si mambo ambayo ni hadithi tu, hadithi tu ambayo inasemwa tu, lakini ni ya ukweli. Huyu Roho Mtakatifu unapomtambua, Huyu Roho Mtakatifu unapomruhusu ndani ya moyo wako akuongoze, basi kuna mambo mengi mazuri ambayo utaanza kuyafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu anaitwa Peter. Peter kabla hajajazwa na Roho Mtakatifu alikuwa muoga sana, mpaka akamkana Yesu. Watu wanakuja wakisema kwamba huyu alikuwa pamoja na Yesu. Petero anasema mimi simjui. Mtu wa pili anakuja anasema hata huyu alikuwa pamoja na Yesu. Petero anasema mimi simjui. Anakuja mtu wa tatu anasema Petero, mimi simjui. Lakini Petero huyu huyu wakati alipojazwa na Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste, Petero tunamuona ako na ujasiri ambao si wa kawaida. Wakati alipojazwa na Roho Mtakatifu, Petero alipokea ujasiri wa kuhubiri Injili. Faida ya kujazwa na Roho Mtakatifu ni ipi? Ya kwanza, unapojazwa na Roho Mtakatifu na unapomtambua maishani mwako na unapomruhusu akuongoze, anakupatia ujasiri wa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri wa kufanya mambo ambayo si ya kawaida, yale mambo ambayo mtu wa kawaida hangeweza kuyatenda. Ukiwa na Roho Mtakatifu anakuwezesha, anakutia nguvu, unayafanya mambo ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Petero akasimama katikati yao, Petero yule yule aliyewaogopa watu wale, lakini raundi hii Petero anawaambia waziwazi ya kwamba haya mnayoyaona yametendwa na huyo Yesu Kristo ambaye ninyi mlimsulubisha, na huyo mliyemsulubisha Mungu alimfufua kutoka kwa wafu na akamkalisha kwenye mkono wa kuume, ndiyo amekimwaga hiki kitu ambacho mnakiona. Na Biblia inasema wakati Petero akiongea kwa ujasiri, watu wakachoma mioyo yao, wakaanza kuuliza tufanye nini? Petero akamwambia mtubu upate ondoleo la dhambi. Na Biblia inasema watu 3,000 wakaokoka kwa ujumbe mmoja wa Petero baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema si kwa majeshi, si kwa silaha, bali ni kwa Roho wa Mungu. Kuna vitu ambavyo unaweza jaribu sana kuvifanya wewe mwenyewe kwa akili zako na ukashindwa, lakini unapomruhusu Roho Mtakatifu, yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kama umesikia maneno nimeyaongea, ninasema ya kwamba ukimruhusu Roho Mtakatifu akujaze na akutawale na akuongoze, basi yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanafanya nini? Yanawezekana. Unaweza ukatenda mambo makubwa ya ajabu. Unaweza ukawa agent wa ishara na miujiza. Mungu akakutumia kufanya vitu ambavyo si vya kawaida, na hivyo ndivyo ilivyotendeka na wa mitume. Biblia inasema ya kwamba tangia siku ile ambapo walijazwa na Roho Mtakatifu, hawa watu walikuwa majasiri, hawa watu walihubiri Injili pasipo uoga, pasipo wasiwasi. Hata kuna wakati Petero na Yohana wanaelekea kanisani, wanamuona yule kiwete ambaye alikuwa pale kwa miaka mingi, mtu mzima wa miaka isiyopungua 40, lakini alikuwa ni wa kuwekwa kwenye lango, maana hajiwezi. Lakini Petero pamoja na Yohana wanapomwangalia huyu mtu, wanamwambia fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Katika jina la Yesu Kristo, simama na uende. Na kweli wakamshika mkono, akasimama akaenda. Ujasiri wa kuambia kiwete simama na uende waliutoa wapi kama si kujazwa na Roho Mtakatifu? Huyo kiwete alikuwa amekaa hapo miaka mingi sana, walikuwa wakimwona kila siku, lakini raundi hii kwa sababu wamejazwa na Roho Mtakatifu na wametambua ya kwamba wako na nguvu ndani yao, Petero anasema fedha na dhahabu Sina, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwani ni nini kile alikuwa ako nacho? Walijua wana Roho Mtakatifu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Walijua wana nguvu ya Mungu ndani yao inayowawezesha kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Wewe ukitambua ya kwamba umebeba nini katika maisha yako, yale ambayo hayawezekani kwa mwanadamu utaweza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Simama na uende. Na Biblia inasema kwamba wakamshika mkono na yule bwana akasimama kweli. Watu wakashangaa, imekuwa kuwaje? Lakini Petero anawaambia, sikia, haya yote yamewezekana kupitia kwa hilo jina la huyo Yesu. Maana hilo jina na imani ndani ya hilo jina ndilo limemfanya mtu huyu amekuwa mzima. Faida za kujazwa na Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu ndio hiyo nimesema, yale ambayo usingeweza kuyafanya wewe mwenyewe kama binadamu wa kawaida, unaweza ukayatenda, unaweza ukashangaza maishani mwako, unaweza ukaweka tofauti maishani mwako kwa kumtambua na kumruhusu huyu Roho Mtakatifu autawale moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hakuna cha uganga, hakuna cha uchawi, hakuna cha nini. Kilichoko ni kutambua huyu Roho Mtakatifu. Kina Petero hawakuwa watu spesheli, walikuwa ni wavuvi, si kwamba walikuwa ni wasomi, hawakuwa ni wasomi, lakini kwa sababu ya kujazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kufanya vitu ambavyo si vya kawaida, na Biblia inasema watu wengi wakamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hivyo walipofanya mambo hayo, unaposoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 4, Biblia inasema ya kwamba wale watu wakaona uchungu, wakawatia gerezani kina Petero na Yohana, na mwisho wake wakaanza kuwahoji wakisema, tuambieni ni nani ama kwa jina la nani munayafanya mambo haya? Lakini Biblia inasema ya kwamba Petero na Yohana huku wakiwa wamejaa Roho Mtakatifu, akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama uzima mbele yenu. Petero anawaambia ninyi mlimsulubisha, haogopi tena, si kweli? Lakini siri inasema akijaa Roho Mtakatifu. Usidharau hiyo. Wamewekwa katikati, wanaambiwa tuelezeni, ni kwa mamlaka ya nani, ni kwa jina la nani mumefanya mambo haya? Biblia inasema Petero akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, na hiyo ndio inaleta tofauti. Petero akijaa Roho Mtakatifu akafanya nini? Akawaambia. Kwa hivyo kuna tofauti ya maneno ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu na maneno ya mtu ambaye hana Roho Mtakatifu. Maneno ya mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu, maneno yake yamebeba mamlaka, yamebeba uwezo wa Mungu unaoweza kutenda mambo makubwa ambayo si ya kawaida, mambo ambayo ni ya kushangaza. Na kile kinachonifurahisha ni hiki, ya kwamba Petero na Yohana si kwamba walikuwa na sarakasi yoyote ya kuonyesha ya kwamba sisi kweli tuna Roho Mtakatifu. Kilichoko ni kwamba walijielewa ni kina nani ndani ya Yesu Kristo, wakaelewa kile wamebeba na wakaamua kukifanyia kazi. Na ndio maana tunamuona Petero ananena kwa ujasiri, yule yule mtu ambaye awali alimkana Yesu kwa sababu ya uoga, lakini raundi hii amejazwa na Roho Mtakatifu. Petero haogopi tena, anawaambia waziwazi ya kwamba Huyu mtu amefanywa mzima vile mnavyomuona katika jina la Yesu Kristo, yule mliyemsulubisha. Halafu mstari ule wa 11 akasema, yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Nataka usikilize mstari wa 13. Sikiliza mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu ameweka kichwa chake chini, mguse kabisa kabisa, niangalie vizuri. Haleluya. Niangalie tu vizuri. Angalia mimi. Hiyo kuweka kichwa chini, hiyo achana nayo. Wewe niangalie tu. Angalia. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13 anasema, basi walipoona ujasiri wa Petero na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Yesu. Walipoona ujasiri, ujasiri wa nani? Wa Petro na nani?
Yohana.
Na Yohana. Na wakawachunguza ujasiri wao unatokana na nini? Wakajua sau kutokana na elimu. Hawa watu si kwa sababu walikuwa ni wasomi. Maana watu wengi wale ambao tunawaona na ujasiri wa kuongea mambo mazito mazito, wengi wao katika ulimwengu huu, wanasiasa na wale walioitwa nini, wanaongea kwa sababu ya elimu, si ni kweli? Lakini hapa kile kilichowashangaza ni hiki, ya kwamba hawa watu hawakusoma, hawa watu hawana elimu, lakini huu ujasiri walionao umetoka wapi? Biblia inasema ya kwamba wakatambua kitu kimoja, ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Faida ya kujazwa na Roho Mtakatifu, hautajitangaza, lakini Roho Mtakatifu aishie ndani yako ndiye ambaye atajitangaza katika maisha yako, ndiye atakayekupatia ujasiri, ndiye atakayekupatia uwezo wa kufanya mambo ambayo si ya kawaida, na utafanya vitu ambavyo watu watashangaa, kumbe ni Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako. Sikia Matendo ya Mitume 5, Matendo ya Mitume 5 mstari wa 12 anasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuweko na nia moja katika ukumbi wa Suleimani. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao walikuwepo kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Bwana Yesu asifiwe. Ishara zikatendeka kwa mikono ya mitume. Mitume ni kina nani? Ni wale wanafunzi wa Yesu Kristo. Si mnajua ya kwamba wote wengi walimkimbia Yesu wakati akisulubiwa? Wengi walimkimbia Yesu. Lakini hao hao baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, Biblia inatuambia ya kwamba wakafanya mambo ambayo si ya kawaida. Nimekuja niseme hivi ya kwamba usikubali wokovu wa kawaida tu. Ruhusu Roho wa Mungu katika maisha yako, wewe mtu binafsi, ili akutawale, akuongoze, mutambue, atakuwezesha kufanya mambo si ya kawaida, yale ambayo ni magumu kwako, kwake inawezekana. Yeye ni mwalimu wako, yeye ni kiongozi wako, Roho Mtakatifu ni msaidizi wako.
Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ukiwa na yeye uko na mshauri. Roho Mtakatifu ukiwa na yeye uko na mwenye kukutia nguvu. Hata wakati unapohisi uko chini, ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza ukatiwa nguvu na ukasonga mbele. Nayaongea mambo haya ya Roho Mtakatifu kwa sababu tunaishi katika nyakati ambapo wengi wamekuwa na changamoto, mioyo ya wengi iko chini, watu wana masaibu, watu wana changamoto, watu wana wasiwasi. Ni vizuri niwakumbushe ya kwamba hata katikati ya dhiki, hata katikati ya mateso, hata katikati ya yale masaibu mnayoyapitia, msimsahau Mungu wenu, mtambueni Roho Mtakatifu, mjue ya kwamba yeye yupo. Hata ule wakati ambapo unahisi ni kana kwamba uko peke yako, bado yuko pamoja na wewe. Hata ule wakati unahisi ni kana kwamba hakuna msaada, bado uko na msaada pamoja nao. Ndiye anaitwa msaidizi. Uko na msaada ndani yako na uko na msaada wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni kimbilio na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Msaada unaonekana tena hata wakati wa nini? Wa mateso. Kwa hivyo badala ya kukata tamaa, kila wakati unapohisi ni kana kwamba ninazidiwa, wewe tambua, nyenyekea chini ya mkono ulio hodari wa Mungu, naye atatenda jambo kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni moja, je, kunalo gumu lolote linalomshinda Mungu? Je, kuna gumu lolote linalomshinda Mungu? Je, kuna lolote gumu linalomshinda Mungu?
No.
Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Mariamu aliuliza ya kwamba itawezekanaje? Akaambiwa Roho atakuja juu yako. Sikie maneno. Litawezekanaje jambo hili? Akaambiwa nguvu za aliye juu zitakuja juu yake, nawe utapokea mimba na utazaa mtoto ambaye ufalme utakuwa mabegani mwake. Litakuwaje jambo hili? Ni swali. Litakuwaje na mimi sija? Ni ule ubinadamu, si ni kweli? Ubinadamu na mawazo ya kibinadamu ulikuwa unasema hivi ya kwamba haiwezekani mtu apokee mimba pasipo kuonana na mwanaume. Ndiyo maana anasema itawezekanaje? Lakini malaika akamwambia nguvu za aliye juu zitakuja juu yako, na zikija juu yako, yale yasiyowezekana yatawezekana kwako. Haleluya! Yale ambayo ni magumu kwako yatawezekana ukimkumbatia Roho Mtakatifu. Ndugu zanguni, ninawaomba ya kwamba Mungu awasaidie kila mmoja wetu. Tambue Roho Mtakatifu binafsi. Umenisikia? Binafsi, mfanye kuwa rafiki yako binafsi. Mara kwa mara kuwa na mkutano na yeye, huyo Roho Mtakatifu. Kiwa maombini, ongea naye. Ongea naye kana kwamba unamuona. Tuko pamoja? Ongea naye kana kwamba unamuona, na utaona vitu vikitendeka. Haswa wakati unajikuta ya kwamba una maswali na unashindwa nitajibu vipi, badala ya kukimbilia watu. Unajua kuna watu ambao wanapenda kukimbilia watu, kuambia watu mambo yao, kuambia watu shida zao, kuambia watu matatizo yao. Ukielewa ya kwamba una Roho Mtakatifu ndani yako, huyo Roho Mtakatifu tayari ni mshauri. Anaweza kunena na moyo wako, anaweza akakupatia faraja, anaweza akakupatia tumaini, anaweza akakupatia mwelekeo bila hata kuuliza mtu, bila hata kuongea na mtu, unaweza ukapata majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uko na Roho Mtakatifu ndani yako. Nataka nisome kitabu cha mwisho ambacho kinaitwa Waraka wa Yohana mlango wa 2. Nikuhakikishie ya kwamba Roho Mtakatifu uko naye ndani yako. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari ule wa 20 na mstari ule wa 27. Mstari wa 20 anasema, nanyi mumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi munajua yote. Nanyi. Kwa hiyo si mambo ya mitume tu peke yake ya kwamba tunaweza sema ni hao Walikuwa wamechaguliwa na Yesu Kristo, ndio ambao walipewa uwezo wa kipekee. Hapa Biblia inasema kwamba nanyi ambao ni sisi, anasema na sisi nasi tumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Hiyo ni kusema kwamba yale mafuta yale aliyokuwa naye Yesu Kristo ndio mafuta tuliyo nayo. Roho yule yule aliyefanya kazi ndani ya Yesu Kristo ndiye Roho ambaye anafanya kazi ndani yetu. Uweza ule ule ambao ulifanya kazi ndani ya Yesu Kristo ndio ule uweza ule unafanya ndani yetu. Yale mambo ambayo yaliwezekana kutendeka katika maisha ya mitume yanaweza kutendeka hata na zaidi kwetu, tukiamini ya kwamba hata sisi tumepakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umepakwa mafuta. Wewe umepakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ninakuambia ili uamini. Unajua kuna watu ambao wamekaa ndani ya wokovu lakini hawaamini ya kwamba wamepakwa mafuta. Umepakwa mafuta, kama unaamini sema amen.
Amen.
Wewe ni mpakwa mafuta, kama unaamini sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni mpakwa mafuta. Wewe una nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Wewe umebeba uwezo mkuu. Wewe una mamlaka makuu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachohitaji ni kufahamu tu ya kwamba umepakwa mafuta, na kwa sababu umepakwa mafuta, mstari ule wa 27 anasema hivi, anasema nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mafuta mliyopata kutoka kwake Yesu yanakaa wapi? Ndani yenu. Hayo mafuta ndio inaitwa upako, na huo upako ndio unaitwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yanakaa ndani yenu. We, si lazima uhisi ya kwamba Roho Mtakatifu ndio huyo anatembea ndio uamini ya kwamba una mafuta ndani yako. Ni mambo ya kujua. Hapa siongei mambo na hisia, ninaongea mambo ya kufahamu. Mambo ya rohoni ni mambo ya kujua. Kunazo nyakati ambazo kwa nje unaweza kuhisi ni kana kwamba umeishiwa, lakini elewa hivi ya kwamba rohoni mwako wewe umebeba uzima, umepakwa mafuta, una nguvu tele, una uzima tele ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishajua ya kwamba umebeba uzima ndani yako, hiyo inasema ya kwamba unaweza ukasababisha uzima huo ukasambaa katika sehemu zote za mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Sikia, hamna haja ya mtu kuwafundisha, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Kuna mambo ambayo huhitaji ukalishwe chini, ufundishwe ndio uyashike. Ukiwa na Roho Mtakatifu anaweza akakufundisha mambo, vile utakavyoishi, vile utafanya maamuzi, vile ambavyo kuna vitu muhimu maishani mwako. Ukiwa na yeye atakufundisha, atakuelimisha na atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba haya maneno ambayo tumeyanena uyaweke moyoni mwako, na ukiyaweka moyoni mwako yafanyie kazi. Umesikia kile nimesema?
Amen.
Faida za kujazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hivyo huo uwezo ni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Huo uwezo ni haki. Wewe ni mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kila alichonacho Mungu ni chako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe hujapungukiwa na chochote. Unapoongozwa na Roho Mtakatifu unakuwa na uhakika wa mambo ya kwamba kila ambacho maishani mwangu ninakihitaji tayari ninacho, kwa sababu tayari mimi ni mrithi. Bwana amekwisha kunipatia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwana, na akiwa ni mwana ni mrithi, na ikiwa ni mrithi inamaanisha kwamba wewe huongozwi na roho ya uoga. Biblia inasema kwamba hukujawa ama hukupokea roho ya uoga, Lakini ulipewa roho ya moyo wa kiasi, moyo wa upendo na moyo wa ujasiri. Hiyo ni kusema ya kwamba unaweza ukatenda mambo yasiyokuwa ya kawaida kwa kufahamu ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Fahamuni kile ambacho mko nacho ndani ya Yesu Kristo, kifanyeni kazi, tembeeni na ujasiri huo, na mtaanza kutenda mambo ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanasema kuanzia leo mimi nimeamua nitamfanya rafiki huyo Roho Mtakatifu, nitamfanya rafiki huyo Roho Mtakatifu ili aniongoze. Inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako takatifu ambalo umelileta kwangu siku ya leo.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako
Ninakushukuru kwa kunifahamisha ya kwamba mimi si peke yangu, nina Roho Mtakatifu ndani yangu, na huyo Roho Mtakatifu ni msaidizi wangu, ni mshauri wangu, ni mfariji wangu, ni mwalimu wangu, ni wakili wangu, ni wa kusimama nami, ni mtetezi wangu, ya kwamba sina shaka na lolote. Maisha yangu mikononi mwako ni salama. Hivyo kila nguvu za giza kinyume na mimi ninazikataa katika jina la Yesu.
Kinyume na mimi ninazikataa
Ninakataa kufinyiliwa na mapepo, ninakataa magonjwa katika jina la Yesu. Ninatangaza uzima katika roho yangu, katika akili yangu, katika mwili wangu. Ninatangaza ya kwamba ni heri, jamii yangu ni heri katika jina la Yesu. Adui ajapo kama gharika, Bwana utainua kiwango.
Adui ajapo kama gharika, Bwana utainua.
Asante kwa neno lako. Haleluya! Inua tu mkono wako nikuombee. Baba, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu wa mapendo makuu. Roho Mtakatifu, najua uko hapa, ninajua ya kwamba uko hapa, ninajua ya kwamba uko kazini, ninajua ya kwamba umeona mioyo na mahitaji ya watu hawa. Bwana, hili ni ombi langu kwamba kila roho ya unyonge, udhaifu na magonjwa ikaende katika jina la Yesu Kristo. Watu hawa wanapotoka wakatembee na ujasiri, wakatembee wakiwa buheri wa afya, wakatembee wakiwa na ushindi. Bwana, watakapoingia uweza wako na ukuu wako ukawazingire, wakafanye mambo ambayo si ya kawaida. Utukufu wako ukang'ae. Kunao wanafunzi ambao tuko nao hapa, wengine walikuja kwa sababu kuna migomo kwenye mashule yao, wengine wamekuja kwa sababu ni half term, lakini tunajua ya kwamba baada ya hapa wataitwa mashuleni wote. Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako, ninaomba ya kwamba mkawasaidie wanaporudi mashuleni. Bwana, kawahifadhi, kawatenge na shari, kawatenge na mambo yasiyofaa, kawapatie utulivu. Bwana, leta utoshelezaji unaofaa. Fedha na dhahabu ni mali yako Bwana, ninaomba ukalete utoshelezaji, wasipungukiwe na chochote katika jina la Yesu. Bwana, ukatosheleze na ukawatie nguvu. Ninakushukuru kwa sababu umeyatenda haya katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, na mtu anasema amen.